Hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
H Baba mzee Mwanza.
Ubalozi wake uko wapi? Wapi? Nyinyi mnaona kuna bango gani nyinyi yule mtu? Bango gani tunasema ehe, hili bango labda hii gari inauza sumu za panya. H Baba tumemwona pale anatangaza sumu za panya na picha yake imeonekana. Wapi?
Yo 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 yo. Nyadundo gang. Hi. Hala. Nyadundo gang. Hi. Hala. Gang gang from Nyadundo.
H Baba
Za Mwanza.
Asivyobadilisha upepo. Si ndio?
Upepo gani?
Huu anatembea nao. Kwa sababu H Baba mimi sasa hivi nina kama mwezi mmoja miezi miwili simuoni mtandaoni.
Ndio jana kaongea.
Kwa nini jana?
Tukio la Harmonize.
Yeye anasema alipewa kadi, alipewa mwaliko, si ndio? Si ndio? Na anasema kwamba hataki kwenda, si ndio? Nyinyi mmemoja wapi?
Mlimani City.
Mmemoja Kariakoo au Mlimani City?
Mlimani City wewe hujaona?
Mlimani City kulikuwa na nini?
Kwenye parking za Mlimani City.
Tukio la Harmonize.
Na unajua na nani hapa? Huyu huyu. Mlimuona Kariakoo au Mlimani City?
Mlimani City.
Mlimani City. Alikwenda kufanya nini?
Tukio la Harmonize.
Kwani jana Mlimani City yote si imeshikiwa na Harmonize? Yaenda kufanya nini? Wewe. H Baba pe mwaliko akatae. Yule. Hajapewa mwaliko akona subiri kaongee na waandishi na mimi nionekane kama nilikuwepo mjengoni. Sawa? Wewe unasema hujapewa mwaliko. Na umesema umepewa mwaliko na kadi haukutaka kwenda. Si ndio? Mbona waandishi wamekukuta pale pale unafanya nini? Au ulitumwa?
Alienda kuchukua mahitaji ya nyumbani kwake. Yaani Mlimani City si kuna supermarket mule ndani maana yake.
Alikuwepo jana hamna kitu chochote kinachoendelea nao unamfanya chizi hapa. Wewe vipi wewe? Mama Kizimkazi alivyoichukua Mlimani City jana hamna eneo za nyanya wala eneo za mashine wala eneo za TV wala karanga. Kila kitu kimesitishwa jana.
Sasa meneja Ding'ang'o, unadhani kwamba Harmonize nani H Baba nini kilichompeleka pale Mlimani City kwenye parking za Mlimani City ambapo kipindi hicho Harmonize anaendelea kufanya show ndani kumburudisha mama Kizimkazi, Mama Samia?
Na yeye akaonekane shobo wenzake mbona wamealikwa hawajaonekana kabisa? Yeye kwa nini ameenda? Hata Diamond akimwangalia ile jamaa lijielewi ili sasa imeenda kufanya nini ile? Umeelewa sijui? Kama angekuwa Kariakoo sawa. Si ndio bana? Nyinyi mmemoja Mlimani City, Mlimani City kuna Mama Samia Kizimkazi na Harmonize wake. Si ndio sijui? Kuna mama mtu na nusu ambaye ni Mama Samia na kuna mama mtu na nusu ambaye ni mama yake mzazi Harmonize, alafu kuna mtu na nusu Posho Queen. Haya, wewe H Baba mtu na nusu mpaka aonekane pale.
Kwa hiyo unachotaka kuniambia kwamba bado H Baba ana mapenzi na Harmonize, anahitaji urafiki urudi.
Kwa sababu kule hamna anachokipata. Hata geti ya Diamond H Baba alijui. Wewe unafahamu swala hilo? Wewe hivi kwa mfano mimi ndio kama hivi namkanyaga alafu mwisho wa siku niende kule, mimi nitapata hela mimi.
Amelamba ubalozi H Baba. Ana ubalozi.
Nyinyi mnajua ubalozi nyinyi? Ubalozi unapata milioni 2.
H Baba ni balozi.
Ubalozi wa nini? Nyinyi mnajua ubalozi nyinyi? Balozi pale ni Mwijaku ambaye sasa hivi mkataba wake umeisha, balozi ni Baba Levo. Sawa? Ubalozi wake uko wapi? Wapi? Nyinyi mnaona kuna bango gani nyinyi yule mtu? Bango gani tunasema ehe, hili bango labda hii gari inauza sumu za panya. H Baba tumemwona pale anatangaza sumu za panya na picha yake imeonekana. Wapi?
Kwani H Baba kwenye mabango haonekani?
Bango lipi? Eh? Yaani tufanye haya. Nyinyi mmesema balozi. Balozi wa nini?
Hiyo kampuni ya pale.
Haya. Kuna bango gani la H Baba na ndevu zake amekaa amepiga picha afu tunaona wapi? Nyinyi hapa mjini system mambo mengi unajichanganya changanya na uonekane kidogo. Hivyo H Baba alivyomtukana Mwambino kipindi kile ipo kwa Makonde, kamtukana we! Tena mitusi ya nguoni. Kumzailisha kabisa. Leo hii umetoka kwa Nyadundo, hata mta Nyadundo, ametoka kwa Nyadundo ameenda kwa Mwambino, hata ingekuwa mimi upati 1 mia. Utafagia usafini hapo hivi wewe unafikiri Diamond anashindwa kumpa kazi ya H Baba? Anashindwa kumpa kazi ya H Baba.
Ni Platinum.
Safi.
Platinum.
Kwa nini ampi? Baba Levo tunaliona pua kama ya kwangu tunaongeongea pale. Kuna michezo. Yeye wapi?
Yeye balozi.
Ubao nini?
Wa kubashiri, kampuni ya kubashiri.
Baba Levo ndio balozi tunaona hapa kuna magari ya rangi, Baba Levo anacheka amevaa hivi. Tunamwona balozi lazima uende China, balozi lazima uende Uturuki, balozi lazima utembee.
Nje ya nchi. Mimi na mwana Mwijaku na Baba Levo peke yao ndio mabalozi. Yeye balozi wa nini? Hata balozi wa sumu ya panya hapati. Sasa je, msinidanganya hapa ni balozi safi, nyinyi mnajua balozi wenyewe.
H Baba
Balozi pale kwa Baba Levo na Mwijaku, Mwijaku mkataba wake umeisha kapepea. Kabaki mwenye mapua kama mimi misha hiyo.
anasema kwamba yeye hasa
Wenzake tunawaona leo wako Uturuki, leo wako China, leo wako Indonesia, leo sijui wako wapi, wana bang bang. Mara kwenye ndege, mara wako wapi, mara sometimes zinapangwa pale uwanja wa ndege. Wao ndio mabalozi nawajua mimi. Yeye ubalozi wa nini? Hata ubalozi wa chupi za kike hajapata. Pampers amepewa nani yule Kajala? Kwa nini usimpe yeye? Kwa hiyo H Baba anatakiwa ajitathmini. Sawa? Yeye amesema amepewa mwaliko na hawezi kwenda. Umeenda kufanya nini Mlimani City? Manake hata kadi yule haijui.
kadi alikuwa na kadi,
Haijui. Angeonyesha. Mnavyomjua angeonyesha kwenye wapi?
alionyesha kadi akaivua akaitupa ile kadi.
Wapi? Wewe unajua kadi hiyo?
Alikuwa amevaa mkononi.
Kadi na mkononi.
Ni kile kinavalishwa mkononi, beji.
Beji ile mwandishi. Pimbi mtumbadi mfupi kama mimi nimeona ameonyesha hivi iko ndani. Ehe, yeye. Yeye ameazima pembeni, leta kidogo nione ningangazengaisha salubu. Leta hiyo kidogo. Kavaa nini fresh, kapiga piga kaonyesha hapa, hajapewa mwaliko, hana begi wala kisoda wala soda, hana hata wallet ya kibegi.
Anasema kwamba ile suti aliyovaa Harmonize ni suti ya bei nafuu sana.
Harmonize akivaa suti, akivaa pensi, yeye inamhusu nini?
Anasema kwamba
Issue ni kwamba jana na yeye amekuwa kama mwandishi wa habari, anatanga tanga pale nje. Sasa ile si aibu ile? H Baba unatanga tanga nje. Tutaka tumuone ndani tena. Pimbi nimekukubali, umetuheshimisha kidogo. Mimi mzee wangu alikuwa anaumwa tu, ningeebuka kadi nilipewa. Lakini Pimbi ametuheshimisha, yaani Pimbi mtumbadi katuheshimisha. Haya, Pimbi na yeye nani? Pimbi pale ndani kapiga kisuti chake kikaunda, kapiga liblichi lake, kapiga na black lake, amependeza mwanangu wa faida. Yuko na chat. Safi kabisa na kadi iko hapa, ina bang bang.
anaperuzi.
Kidume lazima uonyeshe ile ile.
Kwa hiyo unatuambia kwamba muda wote akiitwa na Harmonize kwamba come join with
Aitwa na nani bana wewe bana, no usizungumze maswali yako ajabu ajabu bana, aitwa na nani bana?
rudi kwenye timu ya Konde Gang, anaweza akarudi.
Kwa lipi?
Yaani H Baba akiitwa na Harmonize kwamba njoo ujiunge na Konde Gang, anarudi.
Ana mchango gani? Wewe ndo utarudi. Sio H Mama, H Mama endo wapi? H Mama ataenda kulima saa toko.
Sasa umezungumza kwamba kuna baadhi ya mabalozi wanaenda China, Dubai, wapi na wapi, lakini H Baba anasema kwamba hao ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mbagala umemwona ubalozi wapi? China mbali, Mbeya, huko kwa Mwanza kwao kwa amepata ubalozi gani? Wa kuuza sato. H Baba mipango ana tanga tanga tu mjini hapa, pata kula imeisha hiyo. Mwanangu wa faida lakini anafeli kwenye maisha.
Mwanao wa faida.
Mimi mwanangu sana yule. Sema anafeli kwenye maisha, anapenda kuongea vitu ambavyo haviendani na network, haviendani na upepo, haviendani na content. Umeelewa sijui? Yaani yule angekuwa mjanja, jana asingeonekana hapa.
Anasema
Alafu usiku ndo angeua. Angeondoka na kijiji. Sasa wewe umeenda pale yaani maana yake inaonekana kama ameenda kuomba msaada. Mwisho wa siku amekataliwa, anajifanya nyumba kwenye maegesho. Kwenye maegesho hapo ukipigwa, ukiibiwa useme niliibiwa kuna shamba Harmonize, uliitwa.
ana range yule sasa hivi H Baba.
Nini?
Anamiliki mpira range.
Yule dalali. Dalali wa viwanja wa vyumba ndo kazi yake. Kwa hata mimi hapa nikija na reji utasema Ding'ang'a na reji.
H Baba anasema
Mimi hapa nisikize. Mzee tu anauma. Jana mimi ningekuja na mpira wangu pale. Sawa?
mpira.
Ungesema Ding'ang'a na range. Mimi siwezi kununua range. Sawa? Lakini wanangu wanamiliki hayo magari na mimi kwa nini sivimbe? Ndio yeye sasa. Ila ana gari.
H Baba, umesikia? H Baba anasema kwamba hao mabalozi wanaoonekana China, Dubai wanasafirishwa. Lakini yeye
Hivi wewe, hebu nikukumbushe kidogo, maana wewe ufuatilie media kidogo. Unakumbuka kombe la dunia? Yes balozi. Waliondoka ngapi hapo? Yesu alimwacha hapa kana kalalamika. Mwijaku amenifanya, Mwijaku amenibania. Baba Levo amenibania. Likadi mama alikuja kunipa nini sijui nini. Mwijaku kaja akafanya hivi akafanya hivi. Wewe sio balozi. Baki ufagie usafiri hapo, pata la kula upite hivi. Katakata maua kidogo upite hivi. Imeisha hiyo. Pala ameenda Manara, kaenda mama nani, kaenda Santa mamake Diamond sawa bana. Kaenda Mwijaku, kaenda Baba Levo. Yeye kwani ulimwacha? Si balozi yeye, kwani ulimwacha? Hapa hapa kata hapa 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 kata hapa kwa Waarabu hapa. Ameshindwa kwenda. Na walikuwa wote. Kwa nini tiketi wamepewa hawa, yeye hajapewa? Sio balozi wenyewe. Nyinyi shughuli nyinyi Mungu anawasikia shughuli zenu. Mtapata dhambi. Oho. Mnapenda kufojifoji vitu ambavyo wala havipo. Mfano mdogo. Wewe unaniambia rafiki yako baba nani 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 H Baba amepata ubalozi. Sawa, mbona ulimwacha kombe la dunia? Qatar. Wewe kama uenda kumuoja kaanza kulalamika, wamenyeta lo ngumu, wamenyeta lo mbaya. Wewe tiketi umeshapewa.
Mbaya kuletea nani?
Anasema kwamba yeye hapendi kusafirishwa.
Nani? Nini wewe?
Hapendi kusafirishwa.
Wewe upendi kwenda Ulaya? Yaani tufanye PTV hapa sasa hivi anatokea mtu hapa anakushika bana, twende Ulaya ukapiga interview. Kesho tu PTV unaondoka wewe.
Ndio kusafirishwa huko H Baba hataki.
Hana hela bana, sio balozi. Tatizo H Baba pale hana joto joto lolote pale uchafuni. Hana upepo wote mpaka akamshawishi Mwambino ampeleke huko. Ataenda Mwanza kulima sato, atarudi hapa kutuletea sato. Imeisha hiyo.
Anasema kwamba Harmonize hata kwenye top 10 hayupo.
Yeye yupo. Yeye kwenye ubalozi namba 2 yupo. Ubalozi kila siku tunaona wenzake wanazunguka dunia mzima. Leo ako huku, leo ako huku. Mwijaku kaenda hadi Europa. No, nini kaenda hadi wapi? Ufaransa. Kidume kile. Kile kikonki kidume. Wao ndio mabalozi. Baba Levo na Mwijaku ndio tunaoona sasa wanahangaika kila siku. Wanapiga hela. Haya okay. Tufanye achana na ubalozi. Yeye ameenda kupiga tangazo gani? Hata tangazo la nguo au duka tu fulani bana, ile duka fulani hivi na wapi? Umeona wewe? Ana hiyo nyota.
Maduka ya Kariakoo naendaga.
Aenda kuvaa naondoka. Mbona apigi promo? Na akipiga promo haondoki na kijiji kwa sababu gani? Time, time, time. Is over.
H Baba alinipa shilingi 1000 nimpe mwanamuziki Harmonize.
Mimi nitakupa hapa 10,000 mpelekee akale.
Hey hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.